Yaani ni moyo wako. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, nikaambia usifikiri mtu yuko kwako kwa sababu tu Mungu anapenda awepo kwako. Hata moyo wako utakuwa umemshawishi awepo kwako, kwa sababu juu ya Mungu anaweza kwenda kuomba aondoke kwako, na inawezekana. Mtu mwingine anasema yaani ni Mungu tu amening'ang'ania hapa. Kuna moyo wa mtu unakushawishi uendelee kuwepo hapo. Juu ya Mungu unaweza ukaenda kumuomba Mungu, ulisema nikae hapa, ila kwa staili hii hapana, naomba niende. Na kabla hata hajajibu anakuta umeshafika Tinde. Sasa Mungu anakwambia wewe, mbona umeenda? Rudi. Naambia mzee, ulisema tuje na hoja yenye nguvu kwa namna ile. Hapana, mimi nimeshafika Tinde hapa, sirudi. Kwani atakataa kwenda na wewe? Haleluya. Mahali popote tulisema jana, ukiona hali ni mbaya, pia akili inatakiwa itumike ili ujilinde. Daudi alitoa hadi mate, kawa zezeta ghafla, anaparua mlango. Mfalme akasema sasa mnaniletea zezeta. Kumbe mwenye akili timamu, shujaa, hodari wa vita yuko pale, ni mbinu ya kivita ameitumia kupata nafasi kwa mfalme. Haleluya. Kwa moyo wa mchungaji umeendelea kunishawishi, sio tu ile Mungu na moyo wake, kwa sababu kuna sehemu nyingi nimeenda nikiwa na agizo na Mungu, lakini nilipofika nikaona mazingira, niliacha nikaondoka. Amen. Yaani ukimuelewa Mungu na ukimjua Mungu upati shida. Mungu hazoeleki. Amina. Mwingine anasema oh, utakuwa kama Yona. Yona ni Yona na mimi ni mimi. Kila mtu ana utumishi wake. Mimi ninajua thamani ya maisha yangu ndiyo itakayonipa kuhubiri injili miaka mingi. Karne zimebadilika. Unaweza ukang'ang'ania mahali wakakupa sumu, kwani itashindwa kukuua? Hey, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, kumbe watu hawakutaki, wanakutilia sumu kwenye msosi, wewe unafikiri ni wapendwa. Haleluya, Bwana bariki chakula hiki kijenge afya mwilini. Sumu inasema ngoja niingie nikunyoshe ninavyojengaga afya. Sasa ukiona mazingira si salama, unamshawishi Mungu. Amina. He Mungu, kwa mazingira haya tafadhali. Wewe umesema tena na maandiko mbona mengi. Umesema pakiwa na mwana wa amani tukae. Sasa simuoni. Simuoni mwana wa amani, mimi nakung'uta mavumbi nafanyaje? Naepa. Yaani unaongelea umeshafika Tinde au Nzega kabisa. Kwa hiyo moyo wa mchungaji umeendelea kunishawishi kuwepo, na sina mashaka, niko salama. Yaani niko salama sana. Amen. Niko salama mno. Yaani unayefikiria kwamba labda niko tofauti, hamna. Mimi niko vizuri mno. Yaani niko vizuri kuliko jana ulivyokuna niona. Amen. Labda ni kwa sababu tumeanza kuzoeana. Unataka niende maombi siku 7 eti. Sasa nikija hapa takuwa na waka tu. Hakuna kucheka. Yaani ni upako tu, mara unaniona nina machozi nalia. Mpaka utaanza tena wewe mwenyewe kujiulize, mwinjilisti Dani kapatwa na nini? Hasi ndio style unayoitaka. Hutaki tuwe tunacheka. Wewe tukicheka tu unanizoea unasema ameishiwa upako. Sijaishiwa upako. Nacheka ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu kuna maisha ya utumishi na maisha ya kawaida. Amen. Sasa mimi nikikaa kwenye level ya utumishi tu utacheka na mimi? Utakuwa na nafasi ya kuniambia changamoto zako za maisha ya kawaida? Yaani kila siku nakuta niko kwenye upako. Yesu. Una nafasi ya kuniambia nyumbani nilifinywa kinyungutu na mume wangu? Maana unajua ukiniambia hapo nitaanza kushusha tu maombi. Maana niko rohoni. Lakini Mungu anatuacha tuishi maisha ya aina mbili ili tuwe na nafasi ya kupeana mawazo mawili matatu. Sijui kamdharau mtu kasa kashuka kiroho. Hajashuka kiroho, yuko vizuri. Aliyeshuka kiroho ni aliyetenda dhambi. Amen.
Akitenda dhambi mtu atabaki anajikakamua. Hata Samson aliwahi kujikakamua, akasema nitatoka kama zamani, kumbe Mungu amefanyaje? Hao ndio wanaojikakamua. Pia nami namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu mgeni. Baba ubarikiwe. Ingawa hunioni sana nikija kukusalimia, na appreciate sana uwepo wako sana baba yangu sana. Yaani siwezi kusema mengi, lakini uwepo wako ninaupenda na muonekano wako tu una kitu unanifundisha. Mimi ni mwanafunzi. Yaani unaweza ukawa unatembea, mimi najifunza unavyotembea. Unaweza ukawa umekaa, mimi najifunza ulivyokaa. Kwa hiyo hakikisha kwamba siku zijazo utakuja kuona kitu. Yaani kama Mungu atatupeleka mbele, utakujaga kuona kachembe fulani. Huyu mwinjilisti ndani aka kachembe mbona ni kama ka kwangu uliniachiaga. Amen. Kwa hiyo uwepo wako mimi na appreciate sana. Ni saluti kwangu kwa sababu Mungu ndiye alikuleta, sio mawazo yako, ni Mungu. Na Mungu kukuleta huku na mimi nikiwa huku, naamini kuna kitu ambacho Mungu alitaka nipokee kutoka kwako. Ingekuwa ngumu mimi kuja Kyela mpaka nipate site. Amen. Maana Kyela sina mchungaji wa kuniita mkutano, si tuseme tu ukweli. Yaani labda mtu anipe site ndio pa na kwenda site. Wewe nafikiri bila site hiyo hapo ningemfahamu wapi Pastor Shitindi? Ningemuonea wapi? Tena kama ndo watu wa kikosi kazi nilikuwa nawapitaga hivi. Yaani baada ya kuona tu mheshimiwa wa kikosi kazi amenivuruga kichwani, nikawa nawapita hivi watu. Yaani nikikukuta status nafanya tu hivi haraka, maana sipati kitu. Kwa Mungu alinileta kwa makusudi. Amen. Hilo ulijue. Najua tuko online hapo. Si tumeshaanza, tuko hewani. Watasikia, wala mimi waga siogopi. Yaani katika watu hawaogopaji ni mimi. Wataanza kunitafuta nika nani, akafa akajulikanagi bahati mbaya. Na hata ukikakalili akaka, mimi nimejifunza kwa kinyonga. Unajua walokole walisema kwamba usiwe kama kinyonga. Mi maisha ya kinyonga nayapenda sana kwa karne hizi. Yaani wakikuona ni blue, kesho wanaona mweusi. Safi. Hayo ndo maisha ya karne hii. Watu wasikujue sana. Anayetakiwa kukujua sana ni Mungu, kwa sababu ukibadilika ukiwa njano bado anajua tu wewe ni yule yule. Kwani kinyonga akiwa wa blue si kinyonga yule yule? Ndivyo Mungu anavyotujua. Watu watataka kujua rangi yako, ila Mungu anataka kujua utu wako. Amen. Maana wanaweza akakusakisia tu hata janga, huyu jamani mzinzi. Yaani utajitetea sana. Ni mimi waga sijitetei. Wakisema oh, huyu atakuwa ni mzinzi, na mzinzi, okay, twendeni tukaone. Biblia inasema njoni mfananishe au mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa nani? Wa Ibilisi. Wewe unayesema mimi ni mzinzi, twende tukaone kweli mimi ni mzinzi. Wewe anza kunifuatilia tu. Amen. Oh, huyu ni wa njano, wewe twende, kesho utakuta ni mweupe. Sasa unabishana na watu huko, oh, waga mwinjilisti nani ni wa njano tu. Wewe, mimi sikaririki. Mimi naiga maisha ya kinyonga, nabadilika kulingana na mazingira yaliyopo. Watu wakiwa wenye dhambi nageuka, nawapa kisogo, maisha yanaendelea. Amen. Mimi sina redundancy ya kusema kwamba nimeshawekwa hapa ni force account nitafia hapa Kahama. No. Nikija kwenye maisha yako ujue siku moja nitaondoka, kwa sababu hata siku nakuja kwenye maisha yako kuna mahali nilikuwa kwenye maisha ya mtu. Amen. Usije ukajidaia sana, oh, amekuja kwa sababu amekosa mtu. Nilikotoka kulikuwa mtu. Inawezekana alikuwa bora kuliko hata wewe. Kwa hiyo tuheshimiane. Haleluya. Ila usisahau kauli yangu, baba wa safari hii. Hiyo ndio kauli mbiu yangu ya mwaka. Labda abadilike. Tunaendelea na kipengele kinasema katika lile neno somo tulilojifunza, Linasema katika uwepo wa Mungu kuna usalama, lakini tunaendelea na kipengele kinachosema yaliyokatazwa usifanye. Yaliyokatazwa usifanye. Naeleweka hapo? Yaliyokatazwa usifanye. Wakisema huu mlango ni wa kupitia mchungaji, amen, huu watu wote tutapitia huu, usipite. Amen, kwa sababu siku ukipita kitakachokukuta utajua wewe na Mungu wako, maana wao walisema. Natolea mfano hapa, hatuna mlango maalum. Amina, milango yote tunapita. Tena bahati nzuri hapa sisi hata huku kukijaa, wamama wanaruhusiwa kukaa huku, maana mbinguni hatujui tutakaa staili gani. Huku duniani kuna vichekesho vingi, kuna matukio mengi. Oh, huu upande ni wa wanawake, huu upande ni wa wanaume. Ni tamaa tu zinazowasumbua. Yaani mtu anahisi nikikaa hapa katikati yaani shoti, yaani hapa nitatoka kiroho kimeisha, ibada ya leo sipati mimi. Yaani mimi nikae hapa ibada inipite mimi. Ambwene aliimba kawimbo kamoja na kapendaga sana, anasema alikuta ibada zinaendelea ila zina nini? Kasoro. Alikuta maombi yanafanyika ile ana tatizo. Alikuta wanatoa sadaka lakini zina makando kando. Yaani ishu sio ibada kufanyika. Biblia inasema alichoshangazwa nacho ni kwamba mwili umetawala badala ya nini? Yaani huu mgao wote ni madhara ya mwili, wala sio kiroho. Mbinguni hakuna upande wa wanawake na wa wanaume. Amina. Kwani hitilafu tu watu wanajaribu kujihami. Nataka nikuulize swali, wewe unayejihami kanisani usikae karibu na wanawake, sokoni unapitaga wapi? Pale Kariakoo, kabla ya bajaji, pale Kariakoo. Sasa wanawake wako nyomi, wewe unatakiwa uende upande wa mbele, unawaambia wanawake upande wenu ni huku, ili mimi nipite upande wa wanaume. Yaani kuna vitu tunajaribu kuingiza kanisani, lakini uhalisia wake hatuishi nyumbani. Amen. Ndio maana ya somo lililokatazwa usifanye, yaliyokatazwa usifanye, kwa sababu ukifanya yana madhara, yana madhara, na madhara yake ni gharama. Ndio maana Mungu aliongea shortcut sana wakati anampa Musa zile kanuni au zile sheria, anasema usiue. Hakuweka kwa sababu. Amen. Yaani ni usiue, ila kwenye kanuni Mungu alifafanua. Yaani kila sheria iliyowekwa ina mahali imefafanuliwa. Sikia, akasema ikiwa mtu ameuawa, kuna mahali mwe mnasoma Biblia. Mimi tabia ya kusoma eti kasome sijui Wakorintho 12 shida. Mimi sijui, sikuja hapa kukariri maandiko. Mimi nilikuja kukariri neno la Mungu. Hata Yesu alisema imeandikwa, juu ya wapi na wapi kasome. Amen. Anasema ikiwa mtu ameuawa katikati ya kijiji na kijiji, watatoka wazee wa mji huu na mji huu, nao watapima. Unaona, yani wanapima huku kuna mita 20, Na huku kuna mita 18, wenye kesi ni wenye mita 18, mita 20 wako mbali. Kwa ikaanza kukaguliwa kijiji cha mita 18. Kwa nini hamkusikia? Watoe maelezo. Kwa nini hamkusikia? Lazima kwenye kijiji kuna mtu atatokeza. Nilisikia mtu anapiga kelele, jamani, nisaidieni, nisaidieni. Mungu anajua hizo kanuni. Kwa kila kanuni aliyoitoa Mungu kuna mahali ilifafanuliwa. Usizini, kuna mahali akafafanua, akasema ikiwa mtu amemtamani mke wa jirani yake na akalala naye, mtu huyo ni najisi na apigwe mawe afe. Sio apigwe mawe avunjwe mguu. Huo ni ufafanuzi wa usi. Kwa watu wanasoma tu zile sheria. Iheshimu siku ya Sabato, sijui ifanyaje hapo. Watu wakasema Sabato, Sabato. Bwana kaifafanua. Maana hiyo ni Sabato ya Bwana Mungu wako, sio yako. Amen. Ndiyo maana Yesu alipokuja akasema aliyeko hapa ni mkuu kuliko nyinyi, kuliko hiyo Sabato. Maanake aliyeko hapa ndio bosi wa hiyo. Sasa mnanizuiaje kufanya kazi wakati mimi ndio bosi wa hiyo Sabato mnayosema? Mimi ndio mwenye nayo, nyinyi wala sio yenu. Sasa nataka niwape Sabato ya kwenu, nisikilizeni. Mathayo 11:28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata. Hiyo ndiyo Sabato, nanyi mtapata nini? Raha. Maana ya Sabato ni pumziko, na Yesu ametupa pumziko ya nafsi, siyo ya mwili. Amen. Kwa kila sheria aliyoitoa Mungu ina ufafanuzi wake. Ni uvivu wa kusoma Biblia na kutokutulia kumwelewa Mungu anataka nini. Ndio utasikia imeandikwa usizini. Usizini kwa namna ipi? Yesu akaleta ile ngumu yake sasa inayotusaidia sisi tusije tukaanza kuandika zile sheria tuwe tunavaa shingoni kama Wayahudi. Sisi akasema mtu akimtazama mwanamke kwa kumtazama sio kazi. Kwani mimi nikiangalia upande huu tayari ninazini? Eh? Naangalia namna hii hapo nimezini. Soma Biblia uielewe. Kwa kumtamani, na kanuni ya kutamani tulisema Ijumaa, eti ni Ijumaa, ni jana jioni Ijumaa, tukasema tamaa ni mimba. Amen. Yesu akatusaidia tusibebe mimba ambayo tukizaa tutazaa kitu kinaitwa dhambi. Kwa hiyo akatusaidia tusibebe, tusichukue mimba ya dhambi, tusibebe mimba ya tamaa. Kwa hiyo sisi tuna option kubwa sana au nafasi kubwa sana mbali na dhambi. Yaani tumewekwa mbali na dhambi ya uzinzi kuliko kawaida. Ni wewe tu utasogea. Yaani unameza hiyo mimba inaingia, unaileaga tu miezi 6 7. Hiyo tamaa inakuwa. Bado hujazini hapo. Hiyo ni tamaa tu, mimba. Unaileaga tu. Unasikia kanacheza, unasikia jamani katoto kangu ka mimba kanacheza. Nikazambi yako kanacheza tumboni. Umo tumekomaa. Roho Mtakatifu anakuambia acha. Hiyo tabia ni mbaya ya kutamani wanawake. We umo tu na yule ni mzuri jamani, yale macho yake sasa. Unaongeza kamimba kanakuwa, mwisho wa siku kanazaliwa katoto kanaitwa dhambi. Nako unaanza kukalea. Badala ya kukanyongea hapo hapo kalipozaliwa, unakalea. Unaanza kukalea, unakanyonyesha, kanakuwa, kanaanza Kunywa uji, unakaleaga tu hapo katoto zambi. Wakikwambia wewe uzinzi ni dhambi, unasema wewe, Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? Unajua kama Ketura alikuwa mke wa Ibrahimu? Wewe Sulemani alioa wanawake 1,000, unaniambia nini? Mimi nina tutatu tu. Unalea katoto dhambi, katoto dhambi kanakuwa, kanakomaa, kanazeka. Nilishawaambia ukikomaa lazima uvunwe. Mimi napenda niwe tepetepe kila siku, sije nikakomaa nikavunwa nikawekwa store. Katoto kamekuwa kanaitwa dhambi. Kila kilichozaliwa lazima kife, ni kilichozaliwa na Mungu tu ndo akifaki. Amen. Katoto kamekomaa, Biblia inasema nako kanazaa, kamekomaa kanachukua mimba, unakaleaga tu na mimba yake, katoto zake, mwishowe kanazaa, unapata mjukuu anaitwa mauti. Sasa ukipata mjukuu anaitwa mauti, kesi imeingia hapo, hakunaga msamaha, hakuna rehema. Kweli mtu akifa kuna kikao tena cha kusema baba mchungaji, njoo muombee sala ya toba kabla hatujaenda kumzika? Zipo ibada zingine na Biblia imekataza, lakini watu wanang'ang'ania. Ndio hiyo ulichokatazwa usifanye, ukifanya kina madhara. Biblia imesema kabisa msifanye ibada kwa ajili ya wafu. Amen. Lakini kuna watu wameng'ang'ana, oh, tarehe 1 mwezi wa 2 tunaenda kwenye ibada makaburini tukawaombee wapendwa wetu. Wapendwa wenu wanafiki nyinyi, waliomba chumvi mkawanyima. Mnasema wapendwa wenu, wengine mliwashika uchawi. Mnasema wapendwa wenu, kwa kuwa wako makaburini wamekuwa nini? Wamekuwa wapendwa. Oh, tutakuwa na ibada. Wewe, ibada za wafu sisi marufuku, hatufanyi, maana lililokatazwa hatufanyi. Haleluya! Sasa umeshakuwa mauti, maana kajukuu kamezaliwa kanapita na wewe mauti, umekufa. Chanzo ni nini? Ulishindwa kuelewa kanuni ya Yesu Kristo toka mwanzo. Kabla hujazini, Yesu akaweka beria, ukaguzi. Amen. Unakutana na bango kubwa limesimama hapo, simama kwa ukaguzi. Wewe uko na semitera unaunga nalo, unagonga kibao kibamsi shwa, unaenda mbele. Nakwambia wanapiga simu mbele, utawakuta. Unakuta wanaume wameweka gari hivi unapita wapi? Lazima usimame. Ukisimama ukaguzi kwanza, una kesi ya kuvunja beria kabla hawajaanza ufanyaji. Sasa wewe ulishavunjaga beria ya tamaa, ukaja hapa ukaleta katoto zambi, mwishowe umepokea na kajukuu kanaitwa mauti. Unaenda mbingu ya nani? Hata kama wangetoa sadaka. Kuna watu wanasema oh, tuwatolee sadaka ndugu zetu waliotangulia ili wapunguziwe adhabu. Adhabu, Mungu apunguze adhabu. Mungu akisema hakuna adhabu, hakuna. Akisema kuna adhabu, ipo. Hakuna kupunguza kule. Anasema mimi nitoavyo si kama ulimwengu utoavyo. Yaani ulimwengu huu unaweza kumtuma mtu mpelekee ndani laki, yeye akifika pale njiani anapunguza 20, anampelekea ndani 80. Ndani mwenyewe hata hajui kama amepewa laki. Huo ndio ulimwengu, ila Mungu afanye hivyo, akitoa ametoa. Ndio maana unaona mpaka kwa makahaba kuna wainjilisti, mpaka kwa walevi kuna wachungaji. Ni kwa nini? Bwana anapotoa ametoa, wala arudishaji. Ndio maana na shetani ana nguvu mpaka leo analisumbua kanisa, ni kwa sababu Bwana yeye akitoa ametoa. Haleluya! Lililokatazwa usifanye. Hebu soma Wafalme wa Kwanza sura ya 16 ule mstari wa 38. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 na ule mstari wa 34.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko,
Inasemaje? Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko,
akaitia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza,
akajenga msingi kwanza kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza Abiramu.
na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake
Akamaliza kujenga, anapoweka milango akafiwa na mtoto wake wa mwisho.
Segubu.
Sasa hicho kisa kiko katikati sana, unaweza usielewe. Amen. Rudi Yoshua, Yoshua 6:26, Yoshua. Hicho kisa unaweza usielewe nini kinaendelea hapo. Yoshua sura ya 6 mstari wa 26.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yoshua 6 na ule mstari wa 26.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, na Yoshua akawapisha kiapo wakati ule,
Linasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, alaaniwe mbele za Bwana mtu yule
akasema, alaaniwe mbele za Bwana mtu atakayeinuka na kuijenga tena mji huu,
atakayeinuka na kuujenga tena mji wa Yeriko,
ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza,
ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza,
tena atayasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake.
Ataweka milango baada ya kumaliza kujenga akiwa amefiwa na mtoto wake wa mwisho. Ubarikiwe. Umeelewa kitu hapo? Ngoja nikufafanulie kidogo. Yoshua wakati amechukua madaraka kutoka kwa Musa, ambaye Biblia kwa wastani inasema Musa alikufa. Amen. Na hiyo kauli wengi walikuwa wanaulizana ulizana huko, oh, nani alithibitisha kama Musa amekufa? Maana Biblia haionyeshi. Hawajui kuona. Yoshua mwanzo pale sura ya kwanza, Mungu anatamka moja kwa moja, sio kwenye maono, moja kwa moja anamwambia nani? Yoshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Joshua, chukua madaraka, peleka watu nchi ya ahadi. Amen. Sasa Joshua amebeba madaraka ya kupeleka yale makutano nchi ya ahadi baada ya Musa kulala. Akafika nchi moja inaitwa Yeriko. Yeriko ni mji umejengwa, ulikuwa mji wa kibiashara kama ilivyo Kahama, mji wa madini. Amen. Eza Kahama, mwangalie Katoro wamewika sana miaka hii, sijui Katoro ndo kuna madini kuliko Kahama, sijajua. Na mimi natamani nikachimbe huko madini. Amen. Niwe na madini ya aina mbili, ya dhahabu na ya Mungu. Maana nikiwa na madini ya dhahabu hawatanisumbua, watanijua haraka haraka. Wakiniita kufanya semina na paki gari nje, wanafikiri ndio kiroho. Taenda kwa mguu hata kama nina gari ili wasalau, huyu naye mtumishi baba naye kanisa kubwa hili unaleta mtumishi anakuja kwa mguu. Subiri nitoe hiyo madini ya ndani ndio utaelewa kama nilikuja kwa mguu au nilikuja kwa usafiri wa mbinguni. Haleluya. Yoshua amefika Yeriko. Yeriko walikuwa wamesikia habari za Israeli kwamba kila mahali walipopita waliwapiga watu na wakaenda, lakini Yoshua akatuma ujumbe akasema, tunaomba njia tupite tu hapo, hatutakunywa maji yenu, hatutakula chakula chenu, tunachoomba ni kupita hapo. Sikia nikwambie, ukitaka kwenda Katoro lazima upite katikati ya mji wa Kahama, na ukitaka kwenda Dar es Salaam umetoka Bukoba lazima upite Kahama, lazima uzunguke uende mpaka Mwanza, Shinyanga ndio uendelee, lakini lazima upite Kahama. Ndivyo ilivyokuwa Yeriko. Ukitaka kupita kwenda Kanaani, lazima upite katikati ya mji wa Yeriko. Namna wakajenga uzio, wakazungusha, wakaweka malango mawili, la kuingilia na la kutokea. La sivyo unapokuja kutoka huku, la kuingilia na la kutokea. Waliposikia taifa la Israeli wanakuja, wakafunga milango, hakuna njia. Sasa najiulizaga, ndio maana tunasema anayegombana na Mungu hajawahi kushinda, hajawahi kushinda. Yeriko inawezekana tu wana wa Israeli kupita nyuma tu hivi, alafu wakafanyaje? Mungu hataki uache adui yako ana nguvu, maana baada ya wewe kupita adui yako atakuja nyuma yako, na anayetokea nyuma yako ni lazima atakudhuru, kwa sababu hatukupewa macho ya kuona nyuma. Amen. Ndio maana lazima uwe na uwezo na uelewa mkubwa wa kuelewa cha kufanya na cha kuzungumza. Amen. Kwa tunagombana na tutoto mpaka watu wazima wanakushangaa. Mimi tutoto sigombanagi nato, napigaga. Sasa unagombanaje na katoto? Unakapeleka nje kama mama nani pale, unachukua fimbo unakaweka. Hiyo sasa mkianza kuvutana ni kama mnagombana. Sisi tutaacha kumsikia mhubiri, tunaanza kukushangaa unayegombana na nini? Na katoto. Kwa unakapeleka nje kama vile unakawekea maadili. Biblia inasema hakafi bali katarudi kwenye njia ya uzima. Haleluya. Sasa wakati wamefunga malango, ikabidi Mungu atoe kodi. Hapo hatuachi kitu, kuliko twende waje nyuma yenu, waje wawamalize, waje wawadhuru. Kwa kuwa wameinua kiburi, basi kiburi kiwale. Ndio maana jana nilitumia neno gumu nikasema tutaweka urafiki nao, alafu tutabeba washirika wao, wakituletea ujinga tunawapeleka kwa Yesu. Hakuna shida. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na dhambi, sisi tupo hapa kwa ajili ya Yesu. Kwa wakikoroma tunamwambia tu Bwana. Siku moja walisimama wanafunzi wakasema, Mola, yatazame majivuno yao. Bwana akasema haina shida, naenda kumchomoa Petro gerezani. Bwana akashuka, Petro amka twende. Wanaamka asubuhi, magereza yao yamefungwa, Petro hayumo. Hapo ndio walichanganyikiwa. Amen. Mungu akasema tunavuruga. Wakaanza shughuli ya kuvuruga utaratibu. Hapa hatuwezi tu kupiga kelele, hey, ukuta anguka. Kwanza lazima tuwashangaze. Wakaanza kuzunguka makamanda. Siku ya kwanza wanapumzika, siku ya pili wanapumzika. Sasa siku ya saba, sabato kulikuwa hamna. Wewe unakuwaje na sabato siku ya shida? Eti siku ya shida. Siku moja nimebanwa na kazi. Wakaguzi wanakuja Jumapili, ilikuwa ya serikali, wanakuja Jumatatu. Alafu kuna mazingira mabovu sana, natakiwa Jumapili niyaweke vizuri. Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Niko kwa Kaisari na mimi nafikiri kuwa kwa Kaisari ni mpaka wakuandike kwenye attendance. Hamna. Ikabidi Jumapili nifanyie ibada zaidi. Maana nimekabwa. Siku ya matatizo hakuna sabato. Wana wa Israeli walizunguka mara saba. Siku ya nini? Siku ya sabato. Kwani si siku ya saba? Kwani siku ya saba si ndio haja ni ya sabato? Na alafu siku ya saba haihesabiwi tunavyohesabu sisi. Amina. Yaani sisi tulichochanganya ni kuhesabu hivi Jumatatu, Jumanne. Sasa wenzetu wakasema hapana, tuanze na Jumapili. Wazungu wametuchezea akili. Amna. Siku zile zilikuwa zinahesabiwa kwa matukio. Amina. Kwa kama wana wa Israeli waliondoka Misri Jumatano, inaanza kuhesabiwa ndiyo siku ya kwanza kwao. Ndiyo maana mwezi wa nne ndio mwezi wa kwanza kwa taifa la Israeli. Anasema na huu mwezi wa Abibu ndio utakaokuwa mwezi wa kwanza kwenu. Umeelewa? Sasa.
Changanya wenzetu labda walikuwa wanahesabu kuanzia Jumatano, bana ndo siku ya wametoka utumwani, Jumatano, Jumanne, Jumatano, Jumatano, Alhamisi, wakahesabu kuja kuanguka siku ya saba, ikaangukia labda Alhamisi au Jumanne. Kwao ni siku ya nini? Ya saba, ni Sabato. Sasa baada ya kukalkuleti siku, wanasema hamna, hatuwezi kwenda Jumapili, inabidi tuilete hapa iwe Jumamosi. Jumamosi wakati siku zimejulikana baada ya Yesu kufa, ndio zikaandikwa. Jumatatu hii hapa, Jumanne hii hapa, Jumatano hii hapa. Wewe unafikiri Mungu aliagiza kwamba hii itakuwa Jumatatu, hii itakuwa Jumanne? Hamna. Zamani kwanza miaka wahesabu kutoka chini kwenda juu. Wao hawakujuaga hata kama kuna miaka 2000. Wao walikuwa wanaanza na 100. 100, 200, 300, 100, 100, 100, 99, 98, wanarudi huku. Wakifika moja wanajua huyu amemaliza miaka 100, wanaanza tena 100 nyingine, 100, mia tisini na ngapi, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 5, 2, 1, 1, amemaliza miaka 200, ndio wakawa wanahesabu. Sasa sisi tumekuja huku kwenye kalenda kwa tunaangukia Jumamosi, ndio tunaifanya kuwa siku ya ngapi? Kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa Biblia inavyosema, ilikuwa mapambazuko ya siku ya kwanza ya juma. Sawa? Kwa kabila ya Israeli siku ya kwanza ya juma wanaijua, ila kwa kalenda ya wazungu siku ya kwanza ya juma ni juma ngapi? Jumatatu. Kwa sababu ya ile siku ya kwanza ya juma ya kalenda ya Kiyahudi wakasema Jumamosi ndio siku ya Sabato, wakaiweka. Sawa, sisi hatuna shida nayo, waendelee nayo, ila sisi tuna shida na Sabato ya ndani. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hiyo ndio Sabato. Ndio maana akasema mahali pengine kumesalia Sabato moja. Sehemu nyingine akafafanua, basi iko siku moja ya raha kati ya wana wa Mungu iliyosalia. Maanake zingine zote zimeshafanyaje? Zimeshaisha. Zingine zote ni zipi? Ya siku na ya nafsini zimeshaisha, iliyobakia ni ya kwenda kukaa na mzee wa siku. Amen. Hiyo ndio iliyobakia, na hiyo yani inatusubiri wote, hainaga kutegea wala haina haraka. Eti wewe mimi kwa sababu nimeokoka leo, ngoja niwahi nikapate siti mapema. Baba, utakuja kukuta nimekaa mbele alafu wewe uko nyuma na uliwahi kwenda. Mimi niko karibu na mzee hapa, tunasema tu wastahili Bwana, wastahili, wala hatuchoki. Juzi nilikuwa nafikiria kitu, nilikuwa naangalia kitu fulani, nikawaza wale malaika hawamtazami Mungu usoni. Ila wale watu Bwana ni waadilifu sana. Hivi sisi hapa mchungaji aseme leo hamna kunitazama mpaka ibada iishe. Leo hamna kunitazama mpaka nimalize kuhubiri. Kuna mtu atapata CV hapa? Nakwambia nikigonga moja tu ukicheka umemaliza kucheka, umefumbua na macho umuone aliyegonga. Lakini wale jamani waadilifu hawamtazami uso, wanainama, wanasujudu, wastahili. Halafu nikashangaa kuna wengine wana macho pande zote. Wewe ungekuwa na macho pande zote ingekuwaje? Tungejua kama umemuona sana mtu, maana akija huku na jicho, akija huku na jicho. Mungu akasema hawa wajinga, ngoja niwape macho mawili tu. Kwa ukigeuka hivi na hivi, mbona ananiangalia sana huyu? Haleluya. Na kule mbinguni hakuna unafiki, yaani wana macho pande zote, wao hawana mbele wala nyuma. Wakitaka wanaenda hivi, wakitaka wanaenda hivi, wakitaka wanaenda yaani, sio kama sisi, hata miguu tu inaonyesha mbele ni wapi. Yaani wakikata hivi wakaweka hapo, kwa hiyo unakuja ugeuze hii miguu weke huku, useme huku ndio mbele. Ukija tunaangalia lile likiwiliwili, mbona makalio yako kwa huku, maana huku ndio nyuma, kwa unageuza miguu inaelekea huku. Amen.
Alipoipiga Yeriko, akaiteketeza, akaiangamiza, akatoa maneno akasema, na alaniwe mtu yeyote atakayesimama na kuinuka kuijenga tena Yeriko, kwa kuwa siku atakapoanza kujenga msingi atafiwa na mtoto wake wa kwanza, na siku akimaliza kujenga boma, atakapoanza kuweka milango atafiwa na mtoto wake wa mwisho. Biblia ikaja kutimia kwenye kitabu cha Ufalme wa Kwanza tuliposoma ile sura ya 16 mstari wa 34, anasema yule Bwana alipoinuka akasema, mimi nitaenda kufanya kile kilichokatazwa. Kuna watu wana kiburi. Amen. Kuna watu wana kiburi. Tunakwambia we binti, wewe, haya mambo ya kusimama simama na wanaume acha, ni mbaya. Ah, mbaya wapi? Mbaya wapi? Kwani wanaume watanifanya nini? Watafanya nini? Subiri, siku ya siku vinguo vinaanza kukushinda kuvaa. Na mimi nimekuaje tena? Acha kuvivuta, tafuta zingine madela. Hiyo style waga ya kuvaa madela ishaingia. Mara unaanza kujificha, unaacha kuja ibadani. Mara umemeza ulichokuwa unataka. Yule bwana alipojenga tu msingi, katoto kake, mtoto wake wa kwanza, sio niseme katoto, mtoto wake manake mkubwa wa kwanza akafa. Maana neno lazima litimie. Akafa. Alipokufa wa kwanza, jamaa akaona ni kawaida, endeleeni kujenga, akaimiza, endeleeni, endeleeni. Wewe walishakataza hii, endeleeni, acheni, ilikuwa tu ajali, mwanangu amekufa tu kama wengine wanavyokufa. Wasema subiri, kwenye milango tutaona kama ndo kifo cha kawaida au la. Kuna watu wanakufa siku zao bado, ni kwa sababu wanafanya vitu ambavyo vimekatazwa. Serikali imesema msiandamane, nyinyi mnaandamana, mkifa mnalia na nani? Mliambiwa msiandamane, usifanye walichokataza, acha. Mtaanza kusema oh, serikali yetu ni dikteta. Wewe tungekupa urais ungefanya nini? Watu wakuinukie, ungekuwa na maamuzi gani? Ni Daudi peke yake ambaye aliinukiwa na watu na watu wakamshauri, ngoja nivuke nikamnyonge yule mbwa mfu, hawezi kumtukana mfalme. Daudi akasema hapana, mwache, inawezekana Mungu ameruhusu leo nitukanwe. Ni Daudi tu. Namaanisha Daudi mwenye hekima ndiye atajua cha kufanya. We mtu anaabudu mawe, hana Mungu wa kweli, anakuhurumia wewe kufa. Kamanda, hey, peleka watu Kahama, piga watu wa Kahama wote. Nakwambia hata wakitukuta tuko ibadani, maana kauli imesema piga wote. Utashangaa wengine wameingilia madirishani, wengine milango. Pigwa wote, ni amri ya mtawala. Wewe mnataka mlete mambo ya kimwili kwenye mambo ya kiroho eti? Oh, kwani Mungu haoni? Unafikiri yule bwana aliyefiwa na mwanaye Mungu hakuona? Wewe unafikiri asingefiwa na mwanaye Yoshua angejisikiaje? Maana kuna wakati Mungu naye anafanya mambo ili kumridhisha tu mtumishi wake. Maana Mungu anasema mimi sikipendi kifo cha mwenye dhambi. Lakini nataka nikwambie, ukisema kila mchawi mahali alipo aliyekuja kuniwangia jana usiku, ninamchinja, ninamchinja kwa jina la Yesu, nakwambia umemchinja. Umemchinja. Utashangaa anapita anavuka fantomu, akapigwa. Si tutajua ni ajali ya kawaida, kumbe amechinjwa na mlokole. Amen. Watu wanasema oh, kuna mzee alikuwa anavuka pale, alichinjwa jana usiku, alienda kumwangia mtu. Sasa kwa kuwa sisi kisu chetu hakionekani, inabidi kitumike kisu cha Farao. Kwani hata Daudi kumuua Mfilisti alitumia panga lake. Chukua panga la Farao hilo hilo. Watu wa duniani wamepata matatizo kwa sababu ya maombi ya walokole. Ndio maana nilisema ukiwa mtu wa vita lazima ujue kupiga na kusamehe. Ukiwa unapiga kila mtu, utakuja kupiga mpaka wazazi wako. Hapo ukute msibani unalia, "Baba umeenda, baba ameenda." Unatakiwa useme baba nimekupeleka, baba nimekupeleka. Maana ni wewe tunaishi Isiyojulikana na watu wasiojulikana. Ninaandaa somo linasema uijue dunia na watu wa siku za mwisho. Dunia hii ni kiumbe kisichojulikana. Unaweza ukawa na wazazi, kumbe usiku wanapaaga na ungo, we hujui. Alafu umekaa tu, nachinja wachawi wote, nakamata, nachinja, na wazazi wako wamo. Amen. Lililokatazwa usifanye. Huyu Bwana Yoshua ameweka maagano na Mungu, akasema Yeriko isijengwe kabisa. Basi ikiwa kuna mtu atainuka na kusema naijenga Yeriko, basi huyo mtu madhara haya yampate, atafiwa na mtoto wake wa kwanza wakati anajenga msingi na wakati anajenga boma lake, akimaliza akipaua, akimaliza anapoweka malango, afiwe na mtoto wake wa mwisho. Ana mtoto huyu. Hivi wewe Biblia ikisema afiwe na mtoto wa kwanza, anapomaliza afiwe na wa mwisho, unafikiri hapa katikati kuna mtoto? Kuna mtoto kabaki? Maanake kila utakachokifanya kuna anayekufa. Sasa hao ni watoto wako, jiulize wanaofanya kazi wako salama? Laana iko pale kwenye ile ardhi. Nimeenda mahali fulani kujenga godown. Ile godown limejengwa limeisha. Mpaka linaisha, amekufa mtu mmoja, wameanguka mafundi watatu. Mmoja sijui kavunja mguu, mwingine kavunja kiuno, mwingine alivunja mkono. Mimi ndo nimeingia pale, naenda kupiga plasta, nimepelekwa na mkandarasi. Kufika mafundi tulishakula tayari advance, tukaanza kuchangamkia ti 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 ti. Siku ya kwanza ile ile hiki kidole kidogo kikatika. Najenga tu jukwaa, jukwaa likafyatuka, pa kufyatuka likapita. Yaani maajabu ya Mungu, huu kucha ni kama ulirudi nyuma, alafu ikaliwa hii nyama ya mbele, kamfupa nako kakavutwa ndani, ikaja mpaka huku ukiangalia nyama yote, mfupa umevuliwa nyama. Kwa huu kucha umebaki umechachamaa hivi na huku nyama inaning'inia. Nilipotazama nikacheka, maana nina muda kwenye ufundi. Nilikuwa kipindi hicho nina miaka 16 kwenye ufundi. Nikacheka. Wakaniuliza unacheka donda kubwa hivyo? Nikasema yeye nacheka. Nishajua. Sasa nilichojua sio chenyewe. Nimeshafika hapa kamanda, haina shida. Nikachana nguo, nikafunga lile donda. Nikapiga simu mjini, maana tuko site, waniletee dawa. Sawa, jioni itafika. Mkono huu wa kulia hauwezi kufanya kazi, nikaanza kutumia mkono wa kushoto. Nilipiga godown mkono wa kushoto napiga, sijawahi, lakini nilipiga plasta kwa mkono wa kushoto mpaka godown likaisha. Nikaja sasa namalizia, niko nanyosha nguzo za mlango za upande wa gego huku kwenye hanamu huku. Jengo ni refu sana, niko na jukwaa langu refu mno, nimesimama pale. Ni kama kalipita ka upepo hivi, ni kama wamekata mtama, yani wamekata nani hii ile jukwaa, nikapita nalo, nimeshuka nalo hii. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nikaja kuanguka. Hapa kuna jiwe kubwa na hapa kuna jiwe kubwa, kichwa kikapiga hapa katikati. Pale nilipopiga vumbi karuka, huu uso wote umechubuka. Nikanyanyuka nikacheka. Wenzangu wanakula mbio, mimi nacheka. Adui huyu, adui huyu bwana. Asante Yesu. Huku navuja damu. Asante Yesu. Kumbe ni damu. Asante Yesu. Wakachemsha maji, nikakandwa uso. Ukatulia. Jumapili nikaenda kanisani. Sasa nishuhudie kwenye lile kanisa. Bwana asifiwe. Amina, amina. Namshukuru Mungu tumemaliza kazi, kesho tunamalizia, Jumanne tunaweza tukaondoka. Kwa hiyo ninawashukuru kwa maombi yenu kwa kweli. Sasa ikaniambia shuhudia matukio. Siku ya kwanza tulivyofika tu nilipata shida, nafikiri mlikuwa mnaona hii kidole, watu wanatikisa. Kumbe watu wanajua historia ya pale, wanatikisa kichwa. Na jana Mungu amenisaidia, nilianguka vibaya, watu nikahadisia watu Yesu.
Niliposema tu palikuwa na jiwe hapa na jiwe hapa, nikasikia watu Yesu, wanajua nini hawa? Basi Mungu akanisaidia. Nilipomaliza natoka, mchungaji akaniambia, baba, wewe ni mwanaume, hiyo saiti yako hiyo tulikuwa tunajiuliza hivi, mtamaliza au mtamalizwa? Kwa nini? Wameshakuja mafundi lundo hapo, hawakumaliza kazi. Kila waliokuja waliondoka na majanga yao. Mmoja alikufa, mwingine alivunja kiuno, mwingine alivunja mguu, mwingine wa mwisho kabisa ambapo hatukuona tena mafundi ni alivunja mkono. Baada ya hapo ndo nyinyi mkaja. Kumbe ndo hivyo eh. Kumbe hatujui. Mimi nikasema tunamshukuru Mungu alinitetea, sikuwa miongoni mwa wote, maana sikuvunja kidole wala shingo. Aliyenipigania ni nani? Ni Yesu. Nakwambia palikuwa mauzauza. Usiku umelala unasikia bati linakanyaga. Kwa, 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 kwa. Jamani ya mabati. Ikabidi nianze kupiga maombi usiku. Sasa jamani, mpaka nikaanza kumwambia Yesu, unisamee basi. Sasa nitakuwa nashinda kutwa nzima nafanya kazi, usiku nashinda naomba. Sasa naombea nini hapa? Hakuna hata mgonjwa wa kupona. Yaani kuombea tu wanaokanyaga juu ya mabati. Yesu akasema ngoja atakuonyesha unachoombea. Kafundi kenzetu siku ya Jumamosi tukatumiwa hela ya posho. Kakapata hela, kakaenda kunywa pombe. Kaenda kunywa pombe kakarudi usiku saa 6. Yaani niko fiti. Niko fiti. Wala msifikiri nimelewa. Hapo kanaingia. Niko vizuri tu wala hamna shida. Kakalala. Kamelala usiku wa manane kama sijui saa 9 hivi. Nasikia mtu anakoroma. Nikashtuka. Kusikiliza kwako. Na naambiwa ndani, huyo ananyongwa sio pombe. Hii ananyongwa. Ikabidi ninyanyuke kucheki. Mtu anatoa povu. Nikasema roho ya mauti toka. Mtu akashtuka. Nikakamata kichwa. Toka mapepo ya kunyonga watu. Ninawaamuru kwa jina Yesu. Toka roho ya mauti. Nikagombana nayo saa nzima, saa 10 sijui ndio mtu anafunguka. Kufunguka kabisa, sio kwamba ndio pombe zimeisha, ndio roho ya mauti imefanyaje? Imemwacha. Nikasema kumbe hapa kulikuwa na roho ya mauti ndio inayokanyaga paa. Sasa kuanzia leo, kwani nililala tena, nikaunga nayo. Tangu leo ninaweka agano, hakuna kukanyaga bati wala kukanyaga ardhi hii, tutalala salama. Wote wamefyata mkia, wananyamaza, wananisikilizia. Saiti yote iko macho. Omba mpaka saa 12 namaliza. Amen. Wewe ni Bwana, asante. Anzeni kupima mchanga, tuendelee na kazi. Wao wanafikiri nitasema ngoja nilale kidogo, naunganisha. Ndipo pakawa na shwari. Ndio siku ya mwisho ndio niliporomoka sasa. Unaona? Kwa kuna mazingira yanaweza yakatengenezwa ama na mtu wa Mungu au na mtu wa shetani. Wapo watu wanalani ardhi. Unanunua ka kiwanja kako, nitajenga mwaka huu, haujengi, tajenga mwaka kesho, haujengi. Yaani toka umenunua ka kiwanja ndo mambo yamekuwa vibaya. Nataka nikwambie, ndipo manabii wanapowalia watu hela. Komboa ardhi yako wewe, sio komboa. Tumia mamlaka iliyoko ndani yako kumiliki kitu kilicho chako. Amen. Mungu awabariki, muda umeisha. Na mimi sasa nikisimama tu muda unaisha. Mungu awabariki sana. Karibu baba. Wewe ni Alfa